Juzi Israel anapigana na Wapalestina. Na Wakristo nao baada ya kurudi kwenye Biblia wanakuwa washabiki tu. Ngoja niwaambie tu wazi leo. Vita ya Israel na Palestina imebeba sura tatu. Sura ya kwanza ni ya kisiasa. Sura ya pili ni ya kiuchumi. Maana pale kuna vitu. Na hata Netanyahu alideclare UN. Na sura ya tatu ni ya kidini. Nakumbuka hizo sura zote Mungu hayupo. Na ikishazungumza hizo sura zote tatu, mahali hapo hapawezi kuwa na amani. Jamani, tunaelewana? Ndio maana Mungu amesema iombeni Yerusalemu amani, lakini pia haitakaiwe na amani mpaka atakapomtaka Yesu. Sio ndio Bwana wa amani. Are we together kanisa? Leo tunaanza sehemu ya kwanza, mambo yanayohusu taifa la Israeli. Nirudishe kwenye ujumbe wangu wa leo. Bwana wetu Yesu apewe sifa. Maandiko haya tumeshaanza nayo tangu siku ile ya kwanza. Sawa? Jamani, sawa kanisa la Bwana? Luka 21 kuanzia mstari wa 5 mpaka 31, Mathayo 24 33 na 36, Ufunuo 3:3 na Ufunuo 16:15. Haya tutaenda nayo. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini? Tunataka kuzijua dalili za siku za mwisho. Na hii ili iwe nini? Ili tusaidie kanisa tuweze kuishi kwa tahadhari, tukijua Yesu Kristo anarudi. Unapoyaona haya maandiko anasema kama mteule changamka, ukijua ukombozi wako wa kwenda mbinguni umekaribia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya watakatifu wa Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Sasa tunaanza fungu la kwanza la dalili za siku za mwisho. Ni kwa habari ya nini? Ni kwa habari ya dalili zinazohusiana na taifa la Israeli. Tuko pamoja kanisa? Mambo yatakayotokea kwenye taifa la Israeli yana reflect nini ili tujue hizi kumbe ndio dalili zenyewe. Jambo la kwanza ni kwa habari ya Israeli kurejeshwa kwenye nchi yao. Utasoma hayo maandiko mwenyewe, Ezekiel 37 na Ezekiel 39. Ezekiel 39 anaweza vizuri. Anasema nao watatoka kutoka mataifa mengi ya dunia. Na tukasema neno hili ni la kinabii. Kwa nini la kinabii? Tulisema kwamba hapa Israeli alikuwa kutumwani kwenye taifa moja tu la Babeli. Ila Mungu anamuonyesha nabii Ezekieli kwamba kuna utumwa mwingine utakuja huko mbele, watatawanyika mataifa yote ya dunia, alafu sasa watarudi. Wakisharudi, mfahamu hizo ndizo dalili zenyewe za siku za mwisho. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Na nikamwambia historia tu inaonyesha mwaka wa 1948, kuanzia mwaka wa 70. Sasa hivi tuko elfu mbili na ngapi? Na 25. Kwa hiyo kumbe tuna mwaka wa kwanza kuna mahali ulianza, si ndio? Tukaja mwaka wa pili, mwaka wa sita, mwaka wa 20. Jamani tuko pamoja? Mwaka wa 50, mwaka wa 70 Israeli ilitawanywa dunia nzima, ilipigwa na Warumi. Tutaiona hapo baadaye. Dola la Rumi. Na kuanzia mwaka wa 70 Israeli haikuwepo tena kwenye ramani ya dunia. Walitawanyika dunia nzima. Jamani tunaenda pamoja? Mwaka wa 100, mwaka wa 200, wa 204, wa 200, wa 500, wa 700, wa 1000, elfu moja mia ngapi, elfu moja mia ngapi, mpaka 1948 wakarudi kwenye nchi yao. Kwa hiyo ni taifa lililopotea miaka karibuni 1900 na ndio likaibuka. Jamani tumeelewa na kanisa la Bwana? Na unapoyaona haya ujue hapo sasa ndio tunaelekea kwenye mwisho wa dunia. Jamani Mungu atusaidie sana. Haleluya kanisa. Sasa tuache hiyo, ni dalili ya kwanza tu, maana imeshatokea. Amen. Lakini pia dalili hii, Israeli pamoja na kwamba wamerudi kwenye nchi yao, lakini bado wana makazi yao mataifa mengi duniani.
Nitakuja kueleza kilichotokea juzi juzi hapa mwezi wa 8 na mwezi wa 9, walivyojikusanya tena kama taifa pale Israeli. Hii ni juzi tu. Jamani, tumeelewana kanisa la Bwana, eh? Na yote tunapoona jamaa wanakusanyika toka kila pande ya dunia, ufahamu tu kwamba ule wakati uliosemwa ndio huo unaendelea kuiva. Jamani, tuko pamoja wapendwa. Kwa hiyo tuiache hiyo. Hapa kwenye dalili kuhusu Israeli tutajifunza mambo manne. Jambo la kwanza ndio hilo, kurejea kwa taifa la Israeli. Jambo la pili ndio leo natamani Mungu atupe neema haya nayo tuyaelewe sana. Haleluya kanisa. Ili unapoyaona haya, mtu wa Mungu, na wewe usio unashangaa, na wewe usiwe mshabiki wa dunia, hapana. Unajua kuna vitu vingi vinaendelea sasa hivi duniani, watu tunabakia tu shabiki. Hapana. Hebu go back to the Bible, rudi kwenye maandiko, alafu tulia, jifunze maandiko yanasemaje. Kanisa, tuko pamoja. Jambo la pili ni kuharibiwa kwa nini? Kwa hekalu la pili. Shika hilo neno la pili. Alafu kuna mpango wa kujenga hekalu la tatu. So it means kuna hekalu la kwanza, ili ni la pili, alafu kuna la tatu linakuja. Sasa unapoyaona haya, mtakatifu wa Bwana, ujue tu mwisho umekaribia huu. Jamani, amina kanisa. Na hapa ndipo unapohitaji maombi yako sana, uniombee. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kama na mimi ninavyokuombea pia, jina la Bwana libarikiwe sana. Maana hapa akili zako wala akili zangu za darasani haziwezi tena. Jamani, are we together kanisa la Mungu, eh? Are we together watakatifu wa Bwana, eh? Wangapi wananiahidi wataniombea? Basi nishamuona yule ambaye aniombea, hamna shida. Ila nakushukuru ulionyosha unaniombea. Mungu akubariki sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni agano umekula. Sasa usiponiombea basi Mungu atusaidie sana. Sasa sijui kama umenyosha mkono kwa nia ya dhati au umenyosha mkono, huyu jirani yangu atanionaje? Whatever the case, nashukuru kwa kuwa umenyosha utaniombea. Haleluya. Haleluya kanisa. Ninahitaji maombi yako sana. Fahamu tu hivyo. Amina kanisa la Mungu, eh? Amina watakatifu wa Bwana, eh? Now let us go back, turudi nyuma. Kumbuka dalili tunazungumza ni kwa habari ya hekalu la Israeli. Now tumesoma Luka 21, maandiko yanasema hivi: Yesu alikuwa ameingia hekaluni, alafu anapotoka tu hekaluni, Biblia inasema watu kadha wa kadha wakamwendea. Mathayo anasema na wanafunzi nao wakatokelezea, sijui fomu wapi, wakamwendea Yesu. Alafu akaanza kumtambia hekalu lilivyo zuri, limepambwa kwa mawe. Naomba niseme the problem sio kupambwa au uzuri wa hekalu, hapana. The problem ni kuelewa majira na nyakati za Mungu. Hapo ndipo kuna shida. Jamani, tunaelewa na watakatifu wa Mungu, eh? Jamani, tunaelewa na kanisa la Bwana, eh? Ndio maana hata mwishoni kule nitakuja kuambia nini cha kufanya. Mojawapo ya kitu cha kufanya ni kuelewa sana nyakati za na majira ya Mungu. Maana ukikosea hayo, mwili wako, akili yako inaweza ikakudanganya sana. Are we together wapenzi? Kuna mwimbaji mmoja alisema, nipe macho nione. Wakati mwingine unaweza kuona cha blue kumbe cheusi. Jamani, tumeelewa na watakatifu wa Bwana, eh? Jamani, tunaelewa na kanisa la Bwana, eh? Haleluya kanisa. Nanyi vijana mnaotaka kuoa hivyo hivyo na kuolewa, muwe na macho ya rohoni. Maana ukitizama nje wakati mwingine unaweza kuona mustache. Unaweza kuona miraba minne ukashindwa kuona ndani kuna nini na hiyo miraba minne. Jamani, are we together? Kwa jamaa unavyomtambia Yesu analiona hekalu katika roho. Alafu aliwaambia statement moja tu. Akawaambia hivi, Mbona hili hekalu mimi naliona tu muda si mrefu litabomolewa lote na halitasalia jiwe juu ya jiwe lisilobomoshwa. Ndio statement aliyoitoa tu katika roho. Basi. Kwa hiyo wakati watu wanaona nakshi, wanaona uzuri, wanaona urembo, wanaona inameremeta, Yesu anaona uharibifu. Macho ya rohoni. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Now, sasa Yesu alichokuwa analiona lile hekalu lilikuwa ni hekalu la pili. I want to give you, nataka nikupe historia ya mahekalu ili uweze kufahamu sasa. Sawa jamani, eh? Hebu nipeleke clip inayofuata. Ngoja nikupe historia ya mahekalu. Na hapa naomba unielewe sana, maana ni Biblia, alafu pia wewe mwenyewe utasearch hata kwenye historia za madude yako yote, masimu, mayai, makorokoro gani yote utasearch, ila mimi nataka turudi kwenye Biblia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka kwenye Nyakati kuanzia mstari wa sura ya 3 mpaka sura ya 7, Suleiman Mungu alimpa neema kutengeneza hekalu, si mnafahamu eh? Maana ilikuwa ni nia ya Daudi kutengeneza hekalu. Daudi akamwambia, Mungu akamwambia Daudi, wewe hutatengeneza, mikono yako ina damu, ila mwanao atatengeneza. Kwa hiyo Daudi akakusanya kila kitu, na miongoni mwa usia akampa mwanae kwa habari ya kutengeneza hekalu. Kuanzia Nyakati ile sura ya 3 mpaka ya 7, hekalu likaanza kutengenezwa likakamilika. Tumeelewa na watu wa Mungu? Kuanzia sura ya 7 na kuendelea, ibada ya uzinduzi wa hekalu ikafanyika mwaka wa 950 na kuendelea kule. Jamani, tuko pamoja wapendwa? Kumbuka hiyo ni kabla ya Kristo. Miaka 900 na kabla ya nani? Ya Kristo kuja duniani. Hekalu la kwanza likazinduliwa. Ndio ile Mungu anasema pale sura 3 mpaka 7, ndio tunasoma mstari wa 7, watu wakafanya dua, ndio Mungu anatokea akawaambia, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekesha tu na kuja kunitafuta uso kwenye hili hekalu, nitashuka, nitaiponya nchi yao, nitafanya hiki. Huyo ni Mungu sasa anawatokea anawaambia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hekalu la kwanza kutoka mwaka wa 900 na ibada zikaendelea, lakini na Israeli na yenyewe ikaanza kuporomoka kiviwango. Mungu akaanza kutuma manabii wake kina Yeremia, kina Isaya, akamwambia waambieni hao watu watachukuliwa utumwa. Watu wakaendelea kudhihaki. Yeremia nabii wa mwisho akawaambia wazi, akamwambia nakuja Mbabeli, na hichi mnachotamba nao na hiki kitabomolewa mbali. Na unafahamu kilichomkuta Yeremia, wakamtesa, wakamfunga, wakamtupa gerezani. Jamani, tunaenda pamoja watakatifu wa Bwana eh? Jamani, tunaenda pamoja kanisa la Bwana eh? Siku moja Yeremia akawa anaandika maono yake. Anaona maono, afu Baruku anamwandikia, akamwambia mpelekeni mfalme Sedekia. Anaona akasema mkamateni huyo Yeremia, mpaka akakimbia akaenda kujificha. Jamani, watu wa Mungu wameteseka. Mwambie jirani yako, Mungu akupe kustahimili au majaribu yako. Mwaka wa 586 Babeli akaingia. Wakati huo Sedekia alipokuwa mbishi na kiburi, alichofanya tu Mbabeli ni kimoja tu, Nebukadneza. Yeremia akamwambia hivi, utachukuliwa utumwa na wewe utamtazama Nebukadneza na utakufa vibaya. Na ndicho kilichotokea. Nebukadneza akamwita, alipomwita akaua kwanza watoto wake mbele yake, alafu akamtoboa macho Sedekia mfalme wa Yuda, kwa sababu tu alikiuka maneno ya Mungu. Jamani, tunaelewana watu wa Mungu eh? Alafu akaburuzwa na farasi, akaburuzwa jamaa, akaburuzwa mpaka akaenda kufia huko. Jamani, tusishindane na maneno ya Mungu. Nikurudishe kwenye hekalu. Nini kilitokea? Na hekalu la Mungu likabomolewa na kuta zake. Kwa lililobomolewa ni hekalu la ngapi? La kwanza, si ndio jamani eh? Si ndio jamani, kanisa la Bwana eh? Hekalu la kwanza likafanya nini? Likabomolewa mwaka 586. Jamaa wakachukuliwa utumwani. Kumbuka ni miaka mingapi? Miaka 70. Jamani, tuko pamoja eh? Wapendwa, tuko pamoja eh?
Walivyokaa utumwani miaka 70 Ubabeli, baada ya miaka 70 Ubabeli ukaanguka. Utasoma mwenyewe Danieli, twende haraka haraka. Ukaja utawala wa pili wa Kiuajemi, Irani wa Kiuajemi. Na mnakumbuka Isaya alishatabiri na Yeremia akasema hivi, atamuinua tu mfalme mmoja na huyo mfalme ndio ataijenga tena Yerusalemu. Tunaona anainuka Koreshi. Anasema Mungu amenipa falme hizi zote za dunia, ila kanipa kazi moja tu, nirudi Yerusalemu nikamjengee nyumba yake. Haya, yeyote aliye tayari aende na mimi. Ndio kundi la kina Ezra likaibuka, ndio kundi la kina Zerubabeli. Maana wakati Uajemi au Irani inatawala dunia, ikamweka Zerubabeli kuwa kiongozi wa nchi ya Israeli. Na wakati nchi ya Israeli ilikuwa sio nchi, ilikuwa ni kama jimbo. Jamani, tumeelewa na watakatifu wa Bwana, eh? Kumbuka hizi zinavyoitwa nchi kipindi cha tawala za dunia ilikuwa inaonekana ni majimbo tu. Sasa hivi ndio tumeendelea mpaka tuna jimbo la Kivule. Lakini zamani Tanzania nzima ilikuwa ni jimbo tu. Alafu kuna governor wa jimbo. Jamani, tunaelewa na watakatifu wa Bwana, eh? Jamani, tunaelewa na kanisa la Mungu. Sasa hivi majimbo sijui yako mangapi Tanzania hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo likawa jimbo. Kipindi cha Ezra, Ezra akaondoka na watu kina Nehemia. Jamani, tuko pamoja, ndio kina Hagai huko, ndio kina Malaki, lolote ni kundi tu likawa limeondoka kwenda kuijenga tena nyumba ya Bwana chini ya amri ya mfalme Koreshi. Zerubabeli akang'ang'ana na ile kazi ya Mungu mpaka akachoka. Maana kuna kipindi watu wakachoka, wakazira kutoa sadaka zao. Zerubabeli akaumia alipokuwa analia. Mungu ndio anamtokea Zekaria sura 4, anamwambia Zerubabeli, hii kazi usiogope, hata kama watu wakizira, hii kazi inaenda kwa nguvu za Mungu, si kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wangu. Jamani, haleluya kanisa. Jamani, tuna connect hizi historia. Waswahili mnasema mna connect hizi doti. Au mna connect doti za kiudaku? Tuna connect hizi doti wapendwa. Kwa hekalu la Jerusalem likajengwa la pili na likakamilika mwaka wa 516 kule, kurudi kule chini kabla ya Kristo. Jamani, hapa nazungumza Yesu hajazaliwa bado na Bikira Maria, miaka 500 na huko likazinduliwa hekalu la pili. Na nilipokuwa nasoma Biblia niliogopa sana. Wakati linazinduliwa hekalu la pili, kuna vitu vilinitisha kidogo. Hebu mtu anisomee Nyakati ile 7:14 na mwingine anisomee Ezra 12, Ezra 3 11, 11 mpaka 13. Hili sasa ni hekalu la pili. Jamani, tunaenda pamoja. La kwanza nimekuambia limebomolewa na nani? Na Nebukadneza wa Kaldayo. Sawa jamani, nchi ya Ukaldayo ni nchi ya Iraki sasa hivi. Tuko pamoja wapendwa, eh? Jamani, tuko pamoja wapendwa, eh? Kwa anakuja anatawala jirani yake tu Mwajemi Muirani basi. Ama taifa litawala dunia. Jamani, tunaelewana wapendwa? Na hiyo ni historia, iko kwenye Biblia, iko kwenye mavitabu, iko kila mahali. Tuko pamoja kanisa. Hebu nisomee, kuna kitu hapo natamani uone. Ile hekalu la kwanza na ile hekalu la pili. Kuna kitu jana kilinitesa sana moyoni.
Nyakati wa pili
Hii ya 14 inasema basi Suleimani akaenda mahali pa juu.
hiyo ni 1:3.
Huyu mbona anatupeleka ipi tena?
7:14 neno la Mungu linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso.
Mnasikia? Hebu rudi nyuma, kuna mstari mmoja pale wa 7 sijui wangapi ule. Unasema siku lilipozinduliwa watu wakaomba, watu wakatoa sadaka, watu wakamshukuru Mungu. Alafu Biblia inasema utukufu wa Mungu ukashuka mpaka makuhani wakashindwa kufanya kazi. Hilo ni hekalu la kwanza lilipozinduliwa.
Ni mstari wa ngapi wasomaji wa Biblia? Ni hiyo hiyo 10, ni hiyo hiyo 7. Mnanyonya muda wangu jamani.
Mstari wa pili neno la Mungu linasema wala makuhani hawakuweza kuingia nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa utukufu wa Bwana umeijaza nyumba ya Bwana.
Unasikia? Kwa kuwa utukufu wa Bwana uliijaza nyumba. It was oh Lord Jesus. Aye, ulikuwa utukufu mzito ulijaza mpaka jamaa akashindwa kuingia. Sikiliza ile hekalu la pili sasa. Nisomee hapo Ezra 3 ngapi? Mkimbizie mic yule. Nisomee kuanzia mstari wa 11 tu. Nataka hapa tulinganishe. Kumbuka tuko kwenye dalili za mahekalu. Sawa jamani? Ili nikija kukuleta kwenye hekalu la tatu tunalolisubiri uelewe lilikotoka huko. Jamani tuko pamoja kanisa. Alafu nitakueleza kwa nini kwenye hekalu nako ni ishara ya kujifunza siku zimeisha. Ndio nachotaka tu nikupeleke hapa. Tuko pamoja jamani? Kanisa tuko pamoja takatifu. Sasa kwanza nataka tu tukompare mahekalu mawili. Twende hapo binti yangu. Mic imekataa, haitasikika kule kwenye video.
Ezra 3:11. Biblia inasema wakaimbiana wakimuhimidi Bwana na kumshukuru, wakasema kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake Kwa Israeli ni za milele.
ni za milele.
Kisha watu wote wakapaza sauti zao.
Kisha watu wote wakapaza sauti zao, Na kupiga kelele,
Na kupiga kelele, walipomhimidi Bwana, kwa sababu msingi wa nyumba ya Bwana umekwisha kuwekwa.
Jina la Bwana libarikiwe. Endelea. Tumesha hapo.
Bali naingia 12.
Twende mwanangu.
Bali makuhani wengi na Walawi na wakuu wa mbari za mababa waliokuwa wameiona nyumba ya kwanza,
Sikilizeni hapo. Waliokuwa wameiona nyumba ya kwanza, waliokuwa wameona tangu huko kabla Jerusalem, kabla Babeli hajaiharibu ile ya Suleimani, hao walishakuwa wazee. Walifanya nini?
Wakati msingi wa nyumba hii ulipowekwa mbele ya macho yao, walilia kwa sauti kuu.
Walifanya nini?
Na watu wengi
Ngoja kwanza, walifanya nini?
Walilia kwa sauti kuu.
Nani walilia hawa? Nani walilia?
Wazee wa
Hawa wazee waliona nyumba ya kwanza. Uone chini pale walilia kwa sababu gani? Endelea pale.
Kuu, na watu wengi walipiga kelele za furaha.
Unasikia? Watu wengi walipiga kelele za furaha, ila wazee huko wana kilio. Vijana huko ni shangwe, tumpigieni Bwana vigelegele, vigelegele vya shangwe. Wakati wazee huko ni msiba, ni kilio. Malizia mwanangu.
Hata watu wasiweze kupambanua kelele za furaha na kelele za vilio vya watu.
Umeshaanza kuona? Nasikia kelele iliyopigwa hapo mpaka watu huko nje wanashindwa kupambanua. Maana wazee wanalia kwa sauti kuu, vijana nao wamechochea madrums, anatupenda. Na wazee huko wanang'ang'ana baba. Umeelewana kanisa la Bwana?
Amen.
Huko nje majirani wakasema, mbona tunashindwa kuelewa? Maana tunasikia kuna wengine wanalia kwa huzuni na kilio kikubwa kingi. Ila kuna jamaa mwingine tunasikia anaruka tu sarakasi huko. Yeki na Yusufu nyinyi. Na wewe Jackie. Jamani, are we together? Tunaelewana?
Amen.
Asante mwanangu. Au pale chini, hebu malizia pale chini, umeshafunika. Anyway, ngoja ni make the story short. Ni hivi. Wazee hawa walilia kwa sababu waliuona ule utukufu wa kwanza ambao ulishuka mpaka makuhani. Makuhani ndio walikuwa wazee wenyewe waliposhindwa kuhudumu. Lakini sasa vijana wajaona ule utukufu. Kwa kuna vimanyunyu tu vimekuja pale, wa vijana wakafurahi kama Bwana ameshuka. Ila wazee walioona ule utukufu wa kwanza wakaona, ai ai ai, mbona bado hawa wanafurahi nini? Jamani, tunaelewa na kanisa la Bwana.
Na vijana tujifunze jamani. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wakituambia zamani tulikuwa hivi, tu tunaelewa, useme ushapitwa na wakati hao. Kwa sababu unaweza kurusha sarakasi tu hivi. Wasikilize. Kuna kitu walikiona zamani, leo hawakioni, wanaugua. Jamani, tuko pamoja. Kanisa, tuko pamoja. Wangapi tunaelewana? Kanisa, wangapi tunaelewana? Na mimi ngoja nikumbuke zamani yangu kidogo, japo si kubwa. Zamani tuliona mtu akiokoka, watu wanapanga foleni kumtia moyo, anatoka huyu anaingia huyu. Sasa hivi hayapo. Zamani nakumbuka tunatembea toka Mwenge tunakuja Jangwani kwenye mkutano wa kina Jiji, wa kina Moses Kulola. Tunakuja mkutanoni na nguvu ya Mungu inakuwa nyingi, alafu watu kishesha mkutano wanaanza safari za kurudi, watu wanatembea njiani huko. Watu wanapotembea, ukimkuta muuza genge unamzoa tu, ukimkuta muuza nani unamzoa tu, twende kwenye mkutano. Jamani, tuko pamoja. Leo hii mkutano upo hapa Kipunguni B, tukikwambia mlete tu jirani yako unamuogopa, unamwacha. Tunaelewa na watakatifu wa Bwana. Jamani, tunaelewa na kanisa la Bwana. Bado nina kilio, zamani mikesha ilikuwa sio ya saa 6. Sasa hivi nyinyi kina Yusufu mkipitiza lisali moja tu, leo tumekesha bwana, mpaka tumepitiliza saa 7 imefika. Jamani, muda umefika sasa tufanye mazoezi. Muda saa 7 leo tumepiga leo. Egetuda. Eti jamani, umeonaje? Ndio. Wazee wanapoona wanasema, mbona sisi ilikuwa kumaliza saa 12 ni kawaida. Jamani, tunaelewana watakatifu wa Mungu. Tuongeeni kweli hapa kanisa la Bwana. Tukifanya mkesha mpaka saa 12 hapa, miayo na usingizi vitakuwa vingapi? Naweza kushangaa wanabaki watu wawili tu ndio wanaomba. Pambio kibuka watu wanaibuka tena. Haleluya. Tunaingia ombi la nne, watu wanazimika tena. Wakisikia pambio watu wanaibuka tena. Baba tusaidie kanisa. Na ndio hichi kilio changu kwenye kitchen party, kwenye send off, kwenye harusi, hatulali hata kama mpaka saa 8. Tunageuzwa tu na kwaito, unapinduliwa tu hivi na kwaito. Jamani, ukweli ukweli. Sasa haya mambo jamani yakiwaliza wazee, msiwaone washamba, wanajua kitu gani tunaendelea kupoteza. Baba tusaidie kuyajua haya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amina, watakatifu wa Bwana. Jamani, haleluya wapendwa. Kanisa, haleluya. Watakatifu, haleluya. Ndicho kilichotokea hapa kwenye hekalu la pili. Hekalu la kwanza linazinduliwa, utukufu ulikuwa immense, ulikuwa mzito mpaka watu walishindwa kufanya huduma. Hekalu la pili kamekuja toka utukufu utukufu, watu wakashangilia, wazee wakalia, maana wanaona hiki bado hakijalingana na kile tulichokiona miaka yetu. Kuna mambo bado hajalingana na vitu tulivyoviona. Baba tusaidie sana. Jamani, haleluya kanisa. Haleluya watakatifu wa Bwana. Jamani, ameni kanisa. Turudi kwenye hekalu. Kwa nini hekalu linakuwa dalili? Ili hekalu tumesoma Yohana 2:20. Nilikwambia usiwe na haraka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yohana 2:20, maandiko yanazungumza kitu kizuri sana. Anasema hivi. Jamaa Yesu alizungumza unabii kuhusu mwili wake. Wao wakafikia anazungumza hekalu lao. Kumbuka kule nyuma washamtambia limepambwa ni zuri. Yesu akamwambia hili litabomoka. Kwenye hii Yesu anazungumza kwa habari ya mwili wake, libomoeni hekalu, akimaanisha mwili wake, nitalijenga siku tatu, siku ya tatu nitafufuka. Wao akachukua hekalu lile lile ndio akamvamia huyu bwana, mbona anakufuru? Juzi alisema litaharibiwa, leo anasema kwa siku tatu inaweza likaharibiwa, akalijenga. Hajui kwamba hili limejengwa mwaka Huu sasa wa 46. Nataka tuchukue neno hilo 46. Nikurudisha sasa kwenye historia kidogo ambayo iko kwenye Biblia, hapo imejificha kidogo. Dola ya Urumi, no, hekalu la pili, kumbuka nimekuambia ni utawala wa nani? Wa Irani, wa Persia, wa Uajemi. Utawala wa Uajemi ukaanguka, ukaja wa Umedi, zilitawala pamoja, zikaja zikaanguka, zikaja tawala za Ashuru, za nini, mpaka za Ugiriki kina Alexander kule. Sawa jamani, kuanzia mwaka wa 300 ukaingia utawala wa chuma wa Urumi. Hiyo ni kabla ya Kristo. Na kanuni ni ile ile tu, kwenye kila vinchi hivi vinakuwa ni vijimbo, wanaweka mtu wao. Sasa mwaka wa 20, kutoka mwaka wa 300 kuja wa 20 kabla ya Yesu kuzaliwa. Jamani, tunaelewana watakatifu wa Bwana? Wangapi mnaniombea? Wangapi mnanielewa? Baba tusaidie sana. Sasa Urumi ulipotawala dunia baada ya kumwangusha Alexander wa Ugiriki, na yapo kwenye Biblia na Danieli yote alishasema haya. Kwa ni Biblia tu kuielewa. Jamani, amina kanisa, eh? Warumi ulipofika mwaka wa 20 kabla ya Yesu, wakamtawaza Herode kuwa mfalme au kuwa liwali au kuwa gavana wa jimbo la Israeli. Tumeelewana sasa wapendwa, eh? Jamani, tumeelewana kanisa la Bwana, eh? Kumbuka hekalu limejengwa tangu mwaka wa 510 na ngapi huko. Sasa mwaka wa 20 lina miaka zaidi ya 500, 400, 500. Tumeelewana kanisa la Bwana, eh? Ile hekalu litakuwa limechoka, litakuwa limeharibika. Herode kwa asili sio Myahudi. Herode ni Moabu. Na Wayahudi walimgomea, walikuwa wanawaudhi, wanawakorofisha Warumi kwa sababu wamemwekea Moabu kuwatawala. Sasa Herode ili kujikosha kwa Wayahudi akasema, hawa jamani watengenezee hekalu lao. Ndio akajitokeza akasema, jamani nataka niwatengenezee hekalu lenu. Wayahudi wakaogopa, akasema hili linataka kuharibiwa tena. Herode akasema hapana, akakusanya mavitu, mavyombo, manini, matofali, akayakusanya. Akasema jamani, hamwamini tu mpaka sasa nimetumia gharama hii. Ndio akaamini. Kwa hiyo hekalu likaanza kutengenezwa mwaka wa 20 kuja mwaka wa 19 kabla ya Yesu. Na hili tunaita ni renovation. Renovation kwa Kiswahili ni nini? Sijui tuliiteje renovation nini kwa Kiswahili? Kulikarabati, kulipamba, hiki kimeharibika tukivunje kabisa tuweke kipya, mabati haya yote toa, wekeni mapya, hivi viti badilisheni vyote sasa hivi. Likafanywa renovation. Ndio maana linaitwa hekalu la pili, ambalo likapewa jina hekalu la Herode. Kumbuka hekalu la kwanza linaitwa la Suleiman, la pili likaitwa la Zerubabeli. Lakini Herode mwaka wa 20 alipokuja kulikarabati likaitwa hekalu la Herode. Tuko pamoja kanisa, eh? Jamani tunaelewana, eh? Sasa Yesu akaja akazaliwa, hekalu linajengwa. Kumbuka limeanza kabla yake mwaka wa 19 wa 20 huko. Sawa? Kwa Yesu anakuja kuzaliwa, hekalu linajengwa. Yesu anakuwa, hekalu linajengwa. Yesu akapelekwa hekaluni humo humo. Humo hekalu linaendelea kukarabatiwa, kutengenezwa. Jamani tuko pamoja wapendwa, eh? Nilo hilo la pili. Yesu akiwa na miaka 30, historia zote zinaonyesha ndipo alianza huduma yake. Mwaka wa 30 ilikuwa ni AD 26, 27. Sasa jumlisha hapo, kutoka 20 kuja 26 ni miaka mingapi? 20 jumlisha 40, 20 jumlisha 26 ni ngapi? Aya, lilipokamilika mwaka wa 19, ukijumlisha mwaka wa 27, nao ni miaka mingapi? 19 jumlisha 27 ni ngapi? Jamani ni ngapi? Jamani nitaleta watoto wa Sunday school hapa tujumlishie sasa. Ni miaka mingapi? Ndio hichi walimjibu Yesu Kwenye kitabu cha Yohana wanamwambia Yesu, we kabla hujazaliwa tangu mwaka wa 20, wewe umezaliwa juzi tumekuona, na huu ni mwaka wa 26, 27 tangu uzaliwe. Jumla ile hekalu limejengwa kwa miaka 46, wewe utalibomoa kwa siku tatu ulijenge? Ndio hoja iko hapo. Mmeona sasa miaka 46 ilikotoka, eh? Na hiyo ni historia, ni Biblia, ni masimu yenu yote inaonyesha hiyo. Mbona hatusomi maandiko? Kwa hekalu la pili ndio Yesu akasema hili litakuja kubomoshwa. Kwa lilipokamilika sijui mwaka gani, isipokuwa mwaka wa 70 likabomolewa lote na Warumi. Warumi waliona Waisraeli wanatusumbua, wanatuchezea akili hawa. Likabomolewa lote na jemedari Tito, likavurugwa vurugwa tangu misingi. Na ndicho Yesu alichokisema, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Na hapo taifa la Israeli likafutika dunia kwenye ramani yao, likatawanyika dunia nzima. Na mwaka 70 pale pakawa hamna tena hekalu. Kwa kanza mwaka 70, mwaka wa 100 hamna hekalu, mwaka wa 100 ngapi? Mwaka wa 600, ukaja mwaka wa 700 na mwaka wa 900. Wakati huo sasa na dini ya Kiislamu nayo ikawa imeshaingia. Hizi ni dini tu sasa. Sawa jamani, na siko kusema dini za mtu, niko kufundisha historia kidogo. Tuko pamoja jamani. Na wao wana imani yao. Unajua ile Middle East wanaitizama Jerusalem ni kama kituo chao kikuu, sawa eh? Wayahudi wanaitizama kama kituo chao, Waislamu nao wanatizama kama ni kituo center yao, na wote wana historia zao. Tuko pamoja jamani, eh? Waislamu wakajenga nini? Misikiti yao. Na huko kwenye vitabu inaitwa Dome of the Rock na Al-Aqsa. Misikiti miwili ikafanya nini? Ikajengwa pale. Jamani tumeelewana eh? Tangu miaka 600 huko, 700, 100 ngapi huko, mpaka leo 2025 ile ipo. Sasa nini kinatakiwa? Au Biblia imetabiri nini? Wayahudi wanataka kujenga hekalu lao la tatu hapo hapo. Lakini hapo kuna nyumba za ibada za watu wengine. Nakumbuka wote wanasema wanamwabudu Mungu. Jamani, hapa sizungumzi ushabiki wala udini, na kufundisha maneno ya Mungu, Biblia inavyosema. Tuko pamoja kanisa la Bwana, eh? Na wala siko kusema dini ya mtu yoyote, maana Mungu yuko kwenye dini. Mungu yuko anakimbizana na mtu tu kwenye wokovu. Tuko pamoja kanisa la Bwana. Na mimi nafundisha dalili za siku za mwisho ili tuweze kuyaelewa haya. Are we together kanisa? Ndio ugomvi unaanzia hapo. Wayahudi wanataka kuingia kwa nguvu wajenge hekalu lao. Na dini nyingine nasema haiwezekani, mahekalu yetu yapo hawezi kubomoka. Alafu wote wana nguvu na wote wana historia za dini yao. Jamani, mimi siko kwenye dini yoyote. Mimi nimeokoka, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa mimi sio dini ya Kiyahudi wala si dini nyingine, nasema hapana, mimi nimeokoka, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo siko kwenye ushabiki wowote, naomba unitoe huko. Tuko pamoja, ninaihubiri Biblia, jina la Bwana libarikiwe. Kinachotafutwa ni ile hekalu la tatu, halijajengwa bado. Juzi juzi wote tunafahamu hawa watu wana theory mbili. Theory ya kwanza, tutumie nguvu tujenge, au ni Wayahudi sasa. Theory ya pili, tukae tuelewane na hii dini nyingine ili tujenge. Ndio mijadala inaendelea. Ikaonekana tukitumia njia ya amani ni nzuri zaidi, kwa sababu njia ya vita Wayahudi wameng'ang'ana, lakini bado na wenyewe wanapigwa tu, wanashindana tu. Tuko pamoja jamani, eh? Tuko pamoja. Mapigano na hasara zinatokea. Si unajua mambo ya vita, hata kama ukishinda vita lakini wewe umeumizwa tu. Si tumeelewana kanisa la Mungu? Sasa nini kitokee? Ndio unaona wanaanza kukimbizana na amani sasa. Juzi juzi wakagundua kuna eneo tunaweza tukajenga hekalu pembeni ya hekalu lililopo la dini nyingine. Tumeelewana kanisa la Bwana, eh?
Naomba nisikilize vizuri. Walichokifanya Wayahudi, wameandaa kila kitu, madhabahu zao, manini yao, ya kila kitu vimeshaandaliwa. Maana sasa hivi ni ulimwengu wa teknolojia tu. Ili tukianza tu kujenga ni dakika. Yaani jengo linaweza likajengwa tu hata ndani ya muda fulani tu. Jamani, tumeelewana eh? Maana ni teknolojia tu sasa hivi. Kwa kwenye mazungumzo, tupeni eneo hili karibu na kile kijito alichokopa ile cha Kidroni kile. Kwa pamoja kwa eneo lile tujenge hapo. Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea. Wakati tutumie nguvu, tuendelee na mazungumzo. Tutumie nguvu, kwa ndio mabishano yako hapo tu. Jamani, tumeelewana watu wa Mungu eh? Tumeelewana kanisa la Bwana eh? Nao ikitokea wamekubaliana, ambao ndio asilimia kubwa, wajenge pembeni, maana yake kutakuwa na mahekalu mangapi? Kutakuwa na mahekalu mangapi? Baada ya kuendelea kufikia mwafaka huo, unajua hekalu haliwezi kujengwa, kuna matukio yanatakiwa yatangulie. Tukio la kwanza ni kufanya nini? Ni kutoa sadaka ya ndama mwekundu. Na mnafahamu kilichotokea juzi mwezi wa 8 ule wa 9, ndama mwekundu amepatikana. Kumbuka nafundisha dalili za siku za mwisho. Na kumbuka ile hekalu, nikurudishe kwa nini ile hekalu la tatu ni dalili za siku za mwisho. Hili linakuwa dalili ya siku za mwisho kwa sababu litakapoanza tu kujengwa, yani kabla au mwanzo wa kujengwa ndio huwa Yesu anarudi hapo. Kwa sababu ufahamu ndio tuko jikoni kweli kweli. Tuko pamoja kanisa. Yaani wa jamaa wanaendelea tu. Ili sasa bwana wakati wote tunaweza kujenga. Wewe Mkristo unatakiwa ufahamu kwamba ili kumbe sasa hivi yani huenda kabla au tofali la kwanza likiwekwa tu, Yesu hapo lazima arudi. Hayo tu yalewe. Jamani, Mungu atusaidie. Kwa hiyo wakafanya uzinduzi wa siku yote tunaweza kuanza kujenga. Wakawa wameshampata ndama mwekundu. Sijui umemwona wapi yule ndama? Waliopata ndama kama wangapi waliozalisha huko? Mwingine katolewa Texas Marekani huko. Mwingine sijui alikuwa kule Israeli. Wote sasa wale wanafanyiwa assessment, mnamuona wanawaasesi, anafikia viwango vile vya Musa vya kitabu cha Kutoka 12. Ndio sasa wako kwenye uchunguzi wao ndama, ili akikidhi tu vile vigezo watu wachinje, hekalu lianze kujengwa. Nakumbuka kabla hayo kutokea, Yesu anatakiwa amerudi. Jamani, tunaelewana kanisa la Bwana? Wapenzi, tunaelewana? Lord Jesus. Hebu shika kichwa chako mwambie Baba, naomba nipe ufahamu. Lord Jesus. Master. Kanisa, Yesu anarudi. Kanisa, Yesu anarudi. Usiwe mshabiki. Tulia kwenye maandiko, Yesu anarudi. Lord Jesus. Tarehe 24 juzi juzi, jambo la pili. Hii tarehe 24 juzi juzi tu mwezi wa 9. Kabla hekalu kujengwa kunatakiwa zitangulie kupigwa tarumbeta. Inaitwa shofars. Imefanyika juzi mwezi wa 9. Wote tumeona. Na ambayo kubwa zaidi zikapigwa tarumbeta 100 kukusanya dunia nzima ya Wayahudi wakutane Yerusalemu. Kusema hapa wakati wote tunaanza ibada zetu kwenye hekalu letu. Nakumbuka kabla ile hekalu Yesu anatakiwa arudi. Are we together? Roho Mungu alinipa neema kuandika hiki kitabu changu au research yangu. Na kwenye hii tu nimeandika karibuni kurasa 500 na hii tu. Mungu atusaidie kanisa.
Roho wa Mungu anisamehe, aniepushe nisije nikajivuna. Kanisa, humu kuna mambo mazito nikikuonyesha research. Lakini nini kinachotakikana? Nilipata shida kwenye kitu kimoja. Ikitokea hii dhana ya pili ya kujenga hekalu kwa amani, na kuna hekalu lingine pale, yatasimama mahekalu mawili siku ya mwisho. Kuna andiko lina support hiyo theory. Ndicho kilichonitesa kutafuta kwenye maandiko, nikalikuta kwenye Ufunuo. Naomba mtu mmoja sasa nisomee Ufunuo tuliosoma, atuyaelewe haya kanisa. Ndio. Huyu ni Yohana. Nisikilizeni wapendwa, huyu ni Yohana. Yuko Patmo. Jamani, tunaelewana? Na kipindi hiki yuko Patmo. Nijaribu nitazameni watakatifu, nitazameni. Na kipindi hiki yuko Patmo, hekalu halipo tena, lilishabomolewa mwaka wa 70. Si mnafahamu hiyo eh? Lakini Mungu anamchukua katika maono, anamwambia lipime hekalu, ila kiuhalisia hekalu lilishabomolewa na Warumi. Jamani, tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo utaona ni jicho la Mungu moja kwa moja, sio macho ya Yohana tena haya. Kwa sababu kama macho ya Yohana, hekalu halipo, lilibomolewa kule na dola ya Rumi mwaka wa 70. Yohana yuko Patmo, hekalu lilishabomolewa, pale ni majivu tupu. Ila akiwa Patmo, Mungu anamwambia Yohana, lipime hekalu la Bwana. Alafu Mungu anampa maelekezo, anamwambia kuna hekalu jingine huko, hilo usilipime. Jamani, are we together? So it means hapo mahekalu mangapi? Kwa hiyo sio kipindi tena cha Yohana. Nazungumza hekalu la tatu. Kwa kumbe hekalu la tatu litajengwa kukiwa na hekalu jingine. Kwa hiyo ile theory ya amani inaendelea kupamba moto. Kwa kwenye siasa huku theory ya amani ndio inaonekana nzuri. Kibiblia ni lazima ujue sio amani, hapana, ni utaratibu. Yesu ndio anarudi hivyo. Jamani, tuko pamoja kanisa. Wangapi sasa tunaanza kwenda pamoja? Sikilizeni anachomwambia Mungu hapa Yohana. Anasemaje?
Neno la Mungu inasema, nikapewa mwanzi kama fimbo.
Akapewa mwanzi kama fimbo. Mwanzi ni kitu kilichonyoka kwa ajili ya kupimia.
Na mmoja akaniambia.
Mmoja kule malaika yule mkuu anamtembeza ona kwenye maono, akamwambia Yohana, sikilize, Inuka.
Inuka. Ukalipime hekalu la Mungu.
Ukalipime hekalu la Mungu ambalo kwa macho yako na yangu hekalu halipo, ila katika macho ya Mungu analiona hekalu lipo. Kwa hiyo hapo Mungu anazungumza ni hekalu la tatu, maana la pili limeshaharibiwa.
Na madhabahu na hao wasujuduo humo.
Anamwambia kalipime na madhabahu ipime Yohana, na watu wanaosujudu wapime waangalie.
Na behewa iliyo nje ya hekalu uiache.
Na lile la nje, lile la pembeni, hilo liache, usilipime Yohana. Anamalizia anasemaje?
Kwa maana mataifa wamepewa hiyo.
Kwa nini wameitwa mataifa? Mtu yoyote kwa lugha ambaye sio Myahudi alikuwa anajulikanika mataifa. Basi. Kwa kwamba hilo ni la watu wengine, sio nyinyi Wayahudi. Pima hilo la kwako, hilo lingine usilipime. Kumbuka wakati huu hakuna hekalu la dini yoyote. Tumeelewana? Jamani, tumeelewana? Ila kwa jicho la Mungu anayaona mahekalu mawili yamesimama, la Mungu na la watu wengine, watu dini zingine. Na huko Wayahudi wanaendelea tupatane ili tupate sehemu tusimamishe hekalu letu pembeni ya hekalu lenu. Mnaonaje nyinyi dini nyingine? Hilo unaona ndio linaenda vizuri. Basi nyinyi endeleeni tu, tafuteni huyo mkondoo mwekundu, huyo mbuzi nani, ng'ombe mwekundu, andaeni tu, pigeni hizo tarumbeta zenu. Wakati wowote mtaanza, ngoja tukubaliane tuweke mambo sawa tu. Ndio mchakato unaendelea. Sasa wewe unayaona haya, unabaki tu shabiki, vita, yule Watashinda. Wale wanajua kupigana, wale wana ulinzi, defense system kubwa. Jamani, hapa hakuna mambo ya defense, hakuna masilaha, hakuna drones. Haya ni mambo natakiwa ile Biblia inasema nini. Jifunze kutafsiri nyakati. Haleluya kanisa. Kwa jicho la Mungu anayeona mahekalu mawili. Ndio theory yangu ikakubali, kumbe aha, ile hekalu la Kiyahudi itakapojengwa, kumbe lazima kutakuwa na hekalu jingine. Mungu atusaidie sana. Na ile hekalu la pili likijengwa, watakuja watasaidiwa na mpinga Kristo. Ndio itaingiwa mikataba ile mibovu na mpinga Kristo. Baadaye mpinga Kristo atageuka miezi 42 na siku kadhaa, ndio ile miaka 3.5 ataingiza kwa ibada za kishetani kwenye hekalu la Mungu. Na hapo ndipo Wayahudi watamwasi. Wakishamwasi mpinga Kristo, ndio inakuja kipindi kigumu sana kwa Wayahudi watakachokipita mpaka watakapomgeukia Yesu Kristo wa kweli. Jamani, tunaelewa na kanisa? Kwa sasa hivi tunasubiri unyakuo kianze kipindi cha miaka 7. Ndio hichi hapo. Miaonapo haya, nini cha kufanya? Nipe klipu nyingine. Nini cha kufanya? Biblia anasema kama Mkristo uyaonapo haya ni kuchangamka. Kuchangamka sio misisimko hivi, jamani nimechangamka mwenzenu. Hizo nyakati za mwisho amuoni nimechangamka, amuoni. Huo ni ushetani, huo ni uzezeta. Kuchangamka kunakozungumza huku ni uamsho. Jamani, haleluya kanisa. Ni uamsho. Unapoyaona haya, hebu amka kwenye maombi. Unapoyaona haya, hebu amka kwenye kumtumikia Mungu. Unapoyaona haya, hebu amka kwenye mikesha. Unapoyaona haya, hebu amka kwenye uinjilisti. Unapoyaona haya, hebu amka kushuhudia. Jamani, haleluya kanisa. Sio ushabiki. Juzi Israel ikapigana na Irani. Juzi Israel inapigana na Wapalestina. Na Wakristo nao baadaye kurudi kwenye Biblia wanakuwa washabiki tu. Ngoja niwaambie tu wazi leo. Vita ya Israel na Palestina imebeba sura tatu. Sura ya kwanza ni ya kisiasa. Sura ya pili ni ya kiuchumi. Maana pale kuna vitu. Na hata Netanyahu alideclare UN. Na sura ya tatu ni ya kidini. Nakumbuka hizo sura zote Mungu hayupo. Na ikishazungumza hizo sura zote tatu, mahali hapo hapawezi kuwa na amani. Jamani, tunaelewana? Ndio maana Mungu amesema iombeni Yerusalemu amani, lakini pia haitakaiwe na amani mpaka atakapomtaka Yesu. Sio ndio Bwana wa amani. Are we together kanisa? Jamani, are we together? Hizo vita tatu huwezi kucompromise kukawa na amani. Vita ya kisiasa, kila mmoja anapigania hii ndio himaya yangu, na kila mmoja na historia yake, na kila mmoja na uhalisia wake. Ndio maana hata juzi niliwapa tu historia ndogo, nikaambia hivi, nyinyi Wangoni kwa mfano, tukaambia rudini kwenu South Africa, nyinyi ni Wazulu. Watarudi Wangoni humu ndani? Wana historia na Songea, wamezaliwa Songea tangu enzi za mababu na mababu. Ni historia tu tunasoma, walitoka South Africa Wazulu. Na nyinyi Wachaga, sijui na nyinyi watu gani? Si ajibu nayo Mnyakyusa umetokea Zambia huko. Tukianza kukuchimbua tukurudishe Zambia, utarudi wewe? Na ndio wale sasa. Wayahudi nao wanang'ang'ana hapa tangu kwenye mipaka ya Ibrahim. Na ni kweli Biblia imesema hivyo, ni nchi yao, ni mipaka ya Ibrahim, Mungu aliwapia. Lakini kumbuka Ibrahim anapofika pale aliwakuta watu pia wapo. Isipokuwa anakuja kwa ahadi ya Mungu. Leo watu hawajui ahadi ya Mungu, wameng'ang'ana hapa ni kwetu. Hiyo ahadi ya Mungu ni yenu. Sisi hapa ndio tumezaliwa hapa. Ndio ugomvi uko hapo. Ugomvi wa kisiasa. Jamani, tunaelewa na watakatifu wa Bwana. Alafu kuna ugomvi wa kiuchumi pale pale. Na kuna ugomvi wa kidini. Dini ya Kiyahudi na dini ya Kiislamu. Sasa wewe dini ya tatu ya Kikristo unajiingiza huko na wewe utaharibu. Unakuwa mshabiki. Wewe jifunze kutafsiri maandiko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na unajua ugomvi wa dini huwa sio ugomvi wa kuisha leo wala kesho. Na ndio maana Mungu hajatuitia ugomvi. Someni Tito. Sawa jamani, eh? Anasema tuepukane na mashindano ya kidini. Ndio andiko linasema hivyo, si ndio? Nani? Timotheo, si ndio jamani, eh? Si ndio kanisa, eh?
Tuyaonapo haya tuchangamke, tuamke. Tuyaonapo haya, jambo la pili, tuishindanie imani. Tuyaonapo haya tusilewe kwa mvinyo wa dunia, bali tujazwe Roho. Mvinyo wa dunia nilikwambia sio tu Tusker, hapana. Mvinyo wa dunia unaweza ukawa simu yako. Mvinyo wa dunia unaweza ukawa mitamthilia yako. Mvinyo wa dunia unaweza ukawa ni uvivu wako. Mvinyo wa dunia unaweza ukawa ni kutojali mambo ya Mungu kwa sababu ya mambo yako. Ni mvinyo wa dunia limekuzoa hilo. Wangapi tunaelewa na kanisa la Bwana? Nasema msilewe kwa mvinyo wa dunia, bali tujazwe Roho. Na kule Korinto anasema tuenende katika Roho ili tusitimize mambo ya mwilini na duniani. Jambo la tatu ndio hili nimewambia, tujue kutafsiri majira na nyakati. Naomba tusimame. Tujue kutafsiri majira na nyakati. Unapoona mikakati ya dunia inaendelea, wewe unatafsirije haya mambo? Unachukulia kishabiki au unarudi kwenye maandiko ili ujifunze hizi ni dalili, niwe tayari sasa Yesu anarudi. Nisikae kishabiki, hapana, nijue Yesu anarudi. Hiki nijiepushe nacho, kile nikiache, hiki nikifanye kwa nguvu zangu. Jamani, haleluya. Unapoyaona haya, jifunze kutafsiri majira na nyakati. Na hapa ndipo most of the people they are failed. Hapa ndipo watu wengi wanafeli, wanavyoona dunia, wanazolewa na ushabiki tu. Yule atampiga huyu, yule ana silaha za kisasa, yule ana manguvu. Jamani, hii dunia, naomba nikwambie, hii dunia sasa hivi usiote kuchokoza taifa yote. Yaani hata kama ukishinda utapigwa tu na wewe. Maana dunia sasa hivi watu wanashindana kwa teknolojia tu. Kwa nyinyi mnaoshabiki ile taifa lina nguvu, lile taifa. Hapana, sio swala kushinda au kushindwa, ni swala la wewe Mkristo uliokoka kujua hili ndio hekalu la tatu linazinduliwa wakati wowote, na kabla uzinduzi Yesu anatakiwa amerudi. Kumbe haya yanipe kuelewa, nikae sawa sawa. Jamani, haleluya. Na kurudisha tena uzinduzi wa ujenzi wa hekalu la tatu ndicho kipimo kikubwa cha Yesu kurudi kutunyakua, na kila kitu kimeshaiva kwa habari ya ujenzi. Ng'ombe mwekundu ndama ameshapatikana, ndio anaendelea kumwassess, na kuna wengine nimeambiwa wamedisqualify, wamekosa sifa, ila wengine wanaendelea kuassess. Shofars, tarumbeta zimeshapigwa na watu walishajikusanya juzi tarehe 22 mpaka 24 mwezi wa 9, na dunia tumeona. Angalia na kwenye YouTube yako utaona maelfu kwa malaki kwa mamilioni ya Waisraeli walikusanyika Israeli, Jerusalem, tarumbeta zikapigwa. Sheria wakati wote tunasubiri tu makubaliano yakamilike tuanze kujenga. Na naomba nikwambie, kabla ya makubaliano Yesu anarudi. Now, umejiandaaje? Leo sijui niombe nini. Leo sijui niombe nini. Mungu tusaidie. Hebu sema na Mungu wako tu, mwambie Baba, huu unyakuo usinipite. Maana nilikwambia baada ya unyakuo kuna miaka 7. Miaka mpinga Kristo. Na tutakapoendelea tutakuja naye kumuona mambo yake ameshaanza kazi, kama vile Danieli alivyosema na Wathesalonike naye alishasema, naye mikakati yake imeshaiva. Kwa Ya 66 ilishawekwa tayari na tulishaanza hata kuitumia kama una habari, isipokuwa tu bado rasmi, maana Yesu hajarudi, kanisa linamzuia. Tutakuja kuiangalia. Nini ninachotaka kuambia Mkristo? Mkristo, ishi maisha matakatifu. Mkristo, mtumikie Mungu. Mtu uliokoka, usiishi kishabiki kwenye hii dunia. Dunia ina ushabiki mwingi. Wewe dumu tu kwa Mungu. Baba, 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 Holy Jesus, Baba,
Yes. Yes. Yes.
tusaidie Mwokozi.
Yes.
Tusaidie Bwana wangu.
Yes.
Tusaidie Mkombozi wangu.
Tusaidie.
Tusaidie Yesu Kristo. Tukumbuke. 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 Baba, dunia isituache ikatuzoa.
Yes.
Baba, tupe kuishi maisha matakatifu, tupe kukutumikia katika jina la Yesu Kristo.
Yesu wako.
Mwambie Baba nitetee, Baba akutetee. Mwambie Baba tutengeneze. Siku ile tusiache wapendwa. Siku ile unyakuo, Baba usituache. Baba, unarudi kunyakua watu wako, usituache. Yesu, tunaomba. Biblia inasema tuweke kando kila mizigo inayotuzonga kwa upesi, mizigo ya dhambi, mizigo ya uharibifu, tukaiweke kando katika jina la Yesu Kristo. Kanisa tuombe, kanisa tuombe, kanisa tuombe, kanisa tuombe. Mizigo ya giza, mizigo ya kuzimu, Baba isituzonge zonge katika jina la Yesu. Tamaa za kidunia, tamaa za macho, tamaa za miili zisituzonge zonge katika jina la Yesu Kristo. Baba tusaidie.
Tusaidie
My Jesus.
Tusaidie Mfalme.
My Jesus.
Tuwezeshe Bwana.
My Jesus.
Tuwezeshe Mfalme mwaminifu.
My Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
My Jesus.
Yesu.
My Jesus.
Yesu tukumbuke Bwana.
Baba.
Yesu tukumbuke Mwokozi.
Baba.
Yesu tusaidie e Bwana.
Baba. Bwana wangu.
Utusaidie huyo Roho Mtakatifu Bwana. Atusaidie Bwana, tusiachwe na wewe. Tusiachwe Mwokozi mwaminifu.
Jesus.
Yesu tusaidie Bwana.
Holy Ghost.
Unapokuja kutunyakua Bwana, Baba tuwe pamoja na wewe mbinguni.
Holy Ghost. Holy Jesus.
Yesu Yesu wetu Bwana.
Lisipikitayana Baba.
Baba tunaomba neema yako. Baba tunaomba neema ya unyakuo.
Yaya Masaya Baba.
Baba tunaomba neema yako ya utakaso. Baba tunaomba neema yako Yesu.
Baba likitayana Baba.
Tunatamani kukuona wewe. Tunatamani kuketi pamoja na wewe. Tunatamani Bwana kuzungumza na wewe.
Mwokozi.
Tunatamani Bwana kukuimbia. Hey, Yesu mwema.
Mwokozi.
Baba tusaidie.
Mwokozi.
Baba usituache.
Mwokozi. Situache, siliache kanisa.
Usituache mighty Jesus.
Rikarabosi.
Tunaiomba hiyo neema yako.
Mwokozi mwema,
Tunaiomba neema yako Yesu.
Mwokozi mwema Baba, Mwokozi mwema Baba,
Tunaiomba neema yako Yesu. Oh, Holy Jesus. Yesu usituache Bwana. Yesu tukumbuke Mwokozi. Nikumbuke Yesu. Likumbuke kanisa lako. Wakumbuke watu wako Mwokozi. Baba kumbuka taifa lako.
Katika jina la Yesu, tupe nguvu Yesu, tusaidie Bwana nguvu ya kustahimili haya, tusaidie Bwana nguvu ya kustahimili. Nguvu yako Bwana tunaiomba, neema yako Bwana tunaiomba, Roho wako Yesu mwaminifu, hey, Yesu mwema.
Tusaidie Baba.
My God,
Tusaidie Baba.
My God, mighty Jesus.
Tusaidie Baba.
Ni wewe utujuae Bwana, ni wewe unayejua siri za mioyo yetu, ni wewe ujuae maisha yetu Bwana. Tunaomba Bwana usituache, tunaomba Bwana tusaidie, Tunaomba Bwana tukumbuke.
Tusaidie Baba. Tusaidie Baba.
My God, my God,
Kanisa lako Baba, tusiangamie. Kanisa lako Baba.
Oh Yesu tusaidie Bwana. Oh Yesu tusaidie. Ni kwa jina la Yesu Kristo, ni kwa neema yako Yesu, ni kwa neema yako Yesu.
Baba tukumbuke, Baba tukumbuke, Baba tukumbuke Mwokozi, nikumbuke taifa lako, nikumbuke kanisa.